Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Na matumaini yangu huu buheri wa afya njema kabisa. Cha kufanya ni kusubscribe Majanta Online TV ili pia wa kwanza kuweza kupata update zote ambazo tunaendelea kuzisogeza kupitia Majanta Online TV. Leo mimi niko sawa kwa ajili ya kuweza kukupenyezea kuhusiana na jambo kubwa sana ambalo linaendelea kati ya msemaji aliyekuwa msemaji wa Young Africans Haji Manara na mwanadada Mange Kimambe akijiita dada wa taifa, na hiyo ni mara baada ya yeye kuweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akimposti Haji Manara kwamba yuko kwenye mahusiano na mtu mwingine huko nje ya Tanzania na wanakisiana hadharani kabisa, na baadaye akasema aibu aibu kupitia kwenye Insta yake na akisema kwamba why kwenye app faster sana. By the way, Haji Manara sio mtu ambaye amecomplain sana, lakini ni kama vile kamtupia dongo hivi. Yeye akasema na ukija kuangalia pia juzi kati hivi alikuwa ameposti Mange kwamba amenunua gari yake mpya kabisa Mercedes Benz, na leo Haji Manara ameweza kuandika haya kupitia ukurasa wake wa Insta aki download zile picha ambazo alikuwa ameposti Mange Kimambe, na baadaye akasema Haji Manara, Mange kanunua Benz, lakini mimi naye nina mchango wangu mkubwa sana kwake katika hiyo app yake. Shida kubwa kanikimbia na kiufupi ananiogopa, na kwa kila mwezi anaposti nimechafua hali ya hewa sio chini ya mara 3 hadi 4. Ina maana mimi ndio naongoza kukichafua katika app yake. Ni uongo uongo tu, lakini nitafanyaje? Na yeye yupo katika kutafuta riziki na mazuzu yetu yanapenda umbea. Kuna siku kashawahi kuandika eti mke wangu wa zamani kawa mzuri kuliko nilivyokuwa naye mimi, alafu akaweka emoji ya kucheka na baadaye akasema kwamba utadhani alikuwa anamjua before, wakati mimi naoa wanawake wasiojulikana, unknown people, na kuwapeleka mjini na wakishaenda town ndio hivyo tena fala mie. Akaweka vimoji pia vya kucheka. Okay, ila sasa hivi Mange akizua tu na mshtaki Benzi kashaipata, mwambieni aniache, imetosha. Kumbuka halafu huyu dada hawezi kuposti story ya diaspora wa hapa USA, hata wafanye baya gani. Unajua kwa nini? Kacheka. By the way, pengine ni dongo ambalo akaamua kulitupa kwa mwanadada Mange Kimambe. Hakikisha una subscribe, una share na like na comment. Heshima ziendelee kusalia kwa Maridadi Business Solution ambao wanaendelea kunipa nguvu ya kutosha sana. Chukua namba zao hapa kama unahitaji kusajili akaunti, kusajili jina la biashara BRELA, makampuni, makadirio ya kodi, ushauri wa kibiashara pamoja na mambo mengine mengi sana, na kila kitu kiweze kwenda vizuri. Subscribe, share, like na comment.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.